Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Shalom mtumishi.
Shalom.
Kwa kweli mimi nina ushuhuda. Huu ushuhuda wangu ni wa siku ya Jumanne wiki iliyopita. Lakini ni mtoto wangu alivunjika mguu, akawa amevunjika huko foresti, akavunjika mara mbili. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinitia nguvu siku hiyo, nikaenda kumpeleka hospitalini usiku muda wa saa 5 kwa hapo Mkwaranga.
Aha.
Nikafika akafungwa POP ile ya kuzuia tu mguu usicheze. Nikaambiwa nirudi kesho yake. Nikarudi siku hiyo ya Jumatano, nikaenda Mount Meru. Nilipofika pale nikampiga x-ray, x-ray kaonyesha kwamba amevunjika kweli mifupa miwili. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko nyumbani, lakini anaendelea vizuri. Na pia juzi nilivyomleta hapa ulivyomuombea, kwa kweli nimeuona mkono wa Bwana ukifanya kazi yake.
Wow. Ni yule tuliyemwombea kule nje kwenye pikipiki.
Ndio mtumishi.
Hebu tumshangilie Yesu tafadhali. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Aha.
Basi Mungu bado hajaniacha, nikaendelea, maana ni kuna lile neno lisema usikate tamaa, bado endelea kusonga mbele.
Amen.
Nikaenda naye tena huko Nkwaranga, wakafika pale, kwa kweli walinipa bei ambayo iliniogopesha. Lakini nikamwambia Mungu, ulisema tusikate tamaa, bado tuendelee kusonga mbele. Maana waliniambia kumwekea tu ile POP ni shilingi 945,000 ambayo ni milioni kasoro. Nikamwambia mdogo wangu usiwaze, yaani hata hamna haja ya kukaa hapa, ngoja tuendele mbele za Mungu kwa sababu Mungu ndiye mtendaji na ndiye anatengeneza. Basi mimi nikatoka pale. Baada ya kutoka pale nikaja tukawa tumenyosha moja kwa moja tena Mount Meru. Tumefika pale hapo Philips, kabla hatujafika nikamwambia mdogo wangu, hebu twende turudi hivi, twende kwenye maombi kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Nikaja hapa ndo siku ile nikaja nikakaa naye pale nyuma pale, akakaa muda ule ambao tumekuja kumaliza maombi, nikaja nikamleta hapa mbele, watumishi wakamuombea. Haijakaa sawa, ndio ile ulikuja sasa ukamuombea pale kwenye pikipiki pale nje. Kweli kile kidonda nimeona kimekauka, yani kufika nyumbani kimekauka.
Oh. Jesus.
Yani
Jesus.
mpaka hapo sasa ikabidi mimi nilikuwa naenda kazini, nikakutana na kijana anayepandisha nyumbani, nilikuwa ninamzuilia kwenye pikipiki. Yule kijana akanisaidia niwa kule nyumbani naye pia. Nilivyofika karibu na nyumbani, yule kijana yule mdogo wangu, akawa yule kijana ameondoka, lakini mtoto akawa amekaa kwenye pikipiki kawaida, ndo akaenda naye mpaka nyumbani, akafika akapokelewa, akapelekwa nyumbani, maana alikuwa ni mtu wa kubeba tu hivi, alikuwa hawezi kutembea. Lakini leo hii namshukuru Mungu pia kwa sababu alitupa njia nyingine. Tulienda Moshi tukapata dokta mmoja anayetibu huko ambaye anatibu mifupa ambayo imevunjika. Lakini kwa kweli yule dokta alitutibu kwa shilingi 400,000 tu, na mpaka sasa hivi sijaipata, lakini na imani ya kwamba Mungu atanipa.
Hebu tumpe Yesu makofi ya utukufu. Tumshangilie tena Yesu mponyaji. Thank you.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, sasa hivi anachukua hata hatua kutoka hapa mpaka kule mwisho kule, anatembea na fimbo.
Wow. Hallelujah.
Wakaniambia nimtafutie magongo, nikamwambia magongo simtafutie, Mungu ndiye mwenyewe anatenda hiyo yote. Ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Hallelujah. Barikiwa mtu wa Mungu. Thank you. Hallelujah.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu wa hii madhabahu kwa ajili ya mafundisho ya neno na maombi. Niseme tu kweli, mimi kila siku ninajua inawezekana ningeshakufa, lakini Mungu ameninusuru kwa sababu amenileta kwenye madhabahu kwa wakati sahihi.
Amen.
Nakushukuru sana baba kwa mafundisho, kwa maombi pia, kwa sababu kuna hatua mtu tunapitia, lakini nimegundua Mungu ni kila kitu.
Amen. Amen.
Nimepitia kwenye maisha ambayo ni mazuri na sikuwahi kuona shida kwa kweli, lakini kumbe nilikuwa natembea na vifungo. Na niseme tu, sitaki kurudi kwenye uchungu, lakini mwaka jana Mungu aliruhusu nipitie hatua ya ujane. Ujane sio mchezo. Kina mama, ombeeni kina baba. Si mchezo. Lakini nisingekuwa na huyu Yesu wa hii madhabahu ya hii mbingu duniani, ninajua nisingeweza. Baada ya mwenzangu kuondoka, namshukuru Mungu, nimesimamisha makampuni na yanafanya vizuri zaidi. Namshukuru Mungu sana sana.
Wow. Jesus.
Pale ambapo nafikiri waliokuwa wanaangalia kusema itakuwaje huyu mama, Mungu wa hii madhabahu amenitendea.
Amen.
Makampuni yanafanya vizuri.
Mungu ameniinulia vijana wazuri kwenye kazi ambao mpaka wananipa neema, na baadhi wanakuja hapa kwa sababu wanasema Mungu wa huyu mama tunamtaka.
Wow. Amen.
Baadhi wameanza kuja hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hakika si nguvu zangu, si uweza wangu, ni hii madhabahu kwenye safari yangu.
Mm-hmm. Amen.
Na nilisema Mungu ninaingia kwako kwa miguu na kila kitu, na nimemuona.
Mm. Amen.
Hakika nimemuona. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu pia watoto wangu wamekuwa ni sababu ya mimi kuwa madhabahuni, kwa sababu ya kwamba nina watu sahihi ambao namshukuru Mungu ninaweza kukimbilia madhabahuni kuendelea kujifunza neno la Mungu na kukua kiroho zaidi.
Yeah. Amen. Amen.
Kwa hiyo mkono wa Mungu umekuwa pamoja nami, amenifanyia mengi na mengine mengi ambayo amenitendea kwa kweli.
Amen. Amen.
Nina wateja, nimeongezeka. Yaani kuna baadhi ya mashughuli nimeongezeka. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya madhabahu.
Hallelujah.
Jambo lingine ambalo Mungu amenitendea ni kweli nimefunguliwa vifungo vingi sana. Nafikiri mna ushuhuda kwamba mimi navilingishwa sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sioni aibu.
Ni heshima.
Najua ni hatua na nilikotoka ni mbali na kwenda ni karibu sana.
Amen.
Nimekaribia mambo yangu makubwa sana, hilo ninaamini. Kwa hiyo pia nilikuwa na vita kwa habari ya sadaka, utoaji wa sadaka, sadaka ya eneo. Kwa hiyo mtumishi alitupeleka mlimani tukaombewa, ni mmoja wapo niliyefunguliwa sana kule, na Mungu akanipa kulipa ile hela ya eneo.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu. Sio kwamba nilikuwa siipati. Kila nilikuwa nikipata inakuwa na kitu kingine.
Mm.
Yaani inakuwa na vita fulani ambayo sijui. Kwa hiyo na pia niseme labda sikuwa serious na hilo swala.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya mafundisho na neno nimeweza kuwa serious kusimama kwamba lile la Mungu litangulie kwanza, mengine yaje baadaye. Kwa hiyo nazidi kuwa na discipline kwamba mambo ya Mungu ni ya kwanza, ya kwangu yaje baadaye.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba niliwezeshwa kulipa ile fedha ya eneo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa mambo mengi mno anayonitendea kupitia madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu. Baba, nakushukuru sana.
Hallelujah. Thank you.
Amen.
Mungu akubariki. Mpe makofi ya nguvu. Karibu sister. Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mengi, siwezi kueleza yote.
Mm-hmm.
Ilikuwa ni kongamano pale Shilo, ndo mara yangu ya kwanza kuja mkoa wa Kilimanjaro wa Arusha. Ilikuwa ni siku ya maombi, siku ya kwanza. Mamangu alikuwa anasumbuliwa na ziwa, alikuwa linatoa damu na usaha. Mimi nikanyamaza kimya, nikasema nitasimama kwenye nafasi yangu kwa ajili ya kumwombea mama. Kweli namshukuru Mungu, ule usaha na damu umekauka.
Hallelujah.
Pia ninamshukuru Mungu, kuna siku moja nilikuwa nimekaa pale, mtumishi akasema kuna madhabahu ya kiganga inayotesa mtu kwenye familia. Kweli ilikuwa ni mimi. Alafu pia vile vile nilianguka nikaletwa hapa mbele akaniombea. Kuna nguvu zilikuwa juu yangu. Usiku nilikuwa silali wapendwa, nilikuwa ninajikuna mpaka na kitanda, yani ninajikuna mpaka damu inatoka, ndo maumivu yanapoa. Sasa nilivyoombewa ile nguvu ikaisha, lakini ikahamia sehemu za siri.
Mm. Mm.
Nikawa ninajikuna mpaka nikakata tamaa.
Mm.
Lakini nikaja hapa siku moja, siku ya Jumamosi, nikashiriki meza ya Bwana. Nikamwambia Mungu, hii ni damu yako, naomba ikaniponye.
Mm.
Kweli namshukuru Mungu aliniponya.
Hallelujah. Thank you.
Pia ninamshukuru Mungu, Jumamosi tulikuwa tunashiriki ushirika wa meza ya Bwana kwa ajili ya kuombea ufahamu. Mtumishi akasema ombeeni ufahamu wenu, tukaombea ufahamu. Lakini nilipokuwa ninarudi Moshi, nilifika stendi ya Sanya, dereva akawa ameshuka, ile gari ikawa inatembea lami yenyewe, alafu mbele kuna semi-trailer ilikuwa inakuja. Mimi nikataka niruke, watu wakasema usiruke. Nikakumbuka maneno ya Mwalimu Onesimo, nikasema nitavaa ujasiri na sitaruka. Kweli watu tulipiga kelele, lakini Mungu alitupigania.
Hallelujah.
Pia ninapenda kumshukuru Mungu, ananipigania kwenye kilimo changu, anapigania afya yangu, anapigania afya ya mama yangu. Tulikuwa hatuna upendo kwenye familia, Mungu amerejesha tumaini la upendo. Pia naomba Mungu kupitia shuhuda hizi zote zikamponye baba yangu.
Amen. Thank you. Mshangilie tena Yesu. Aha, karibu mwingine.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nimesimama mbele ya madhabahu hii nataka kudhihirisha ukuu wa Mungu. Nilikuwa ninasumbuliwa na magonjwa mbalimbali tangu mwaka 2018. Nilikuwa nikifanya kazi, lakini kila ilikuwa ikifika mwisho wa mwezi, yani mwezi mzima nakuwa siumwi, lakini nikikaribia tu kupokea mshahara nakuwa naumwa. Kwa hiyo hela yote inakuwa na imalizia kwenye matibabu. Lakini namshukuru Mungu tangu nimekuja kwenye madhabahu hii sijawahi kuumwa.
wala sijawahi kutumia dawa tena wala kwenda hospitali.
Yesu mponyaji, asante, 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 asante. Amen.
Pia namshukuru Mungu, nilikuwa ninasumbuliwa na uvimbe. Siku moja nilikuwa nimekaa pale, mtumishi akanionekania akasema kuna dada mmoja anasumbuliwa na maumivu kwenye kizazi. Nilikuja hapa mbele akaniombea, tangu ile siku uvimbe ulipotea na sina shida tena.
Uvimbe umepotea. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Asante Yesu utendaye maajabu. Thank you.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Mi namshukuru Mungu nimepata neema, nimefika jana tu mahali hapa, ndo mara ya kwanza. Nilikuwa nimeenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kupeleka malalamiko yangu. Mahali ambapo nimefikia nilikutana na mtu wa Mungu, kwa maana ameokoka. Akaniambia kabla hujapeleka hili nani shtaka lako kwa mkuu wa mkoa, akaniambia unafahamu huduma ya Mbingu Duniani? Nikaambia hapana. Akaniambia unafahamu Mwalimu Onesimo? Nikamwambia simfahamu kabisa. Unaabudu wapi? Nikamwelekeza. Akaniambia sasa kabla hujapeleka, ulikuwa umeshanipa na karatasi, nikaanza kuandika statement yangu kwa sababu ya madai miaka 6 nadai, kuna mahali kwa nafanya kazi. Kwa hiyo hela zikiletwa mawakili wanakula, hawatupatii pesa zetu. Nikamwambia mimi nilikuwa na uhitaji na nilienda kuambia tangu miezi 3 nyuma kwamba mwezi wa 10 natakiwa kulipa ada na kijana anatakiwa mwisho Jumapili au amefika chuo wanakuwa wamefunga, na ada ni milioni 3, mpaka saizi hawajanipa hata 100. Akaniambia usisumbuke, wewe achana nayo. Akanielekeza, nikapanda gari, namshukuru Mungu, nikafika. Nilikaa mahali pale, nilivyokuja nilikuwa na mzigo sana, nilikuwa nalia sana. Lakini baada ya kukaa mahali hapa mara nikasikia amani. Unajua amani ya Mungu. Sijui hata niwaambieje wapendwa.
Amen.
Nilikuwa nafikiri huyu dada nafikiri nilikuwa nimekaa pale. Pale nilikuwa nasikia yani mzigo, unajua machozi yalikuwa tu yanatoka, siwezi hata kujizuia. Lakini baada ya kuanza ibada yani nilisikia amani, nikasikia kufunga, nikasema, nikaja kukutana na mtumishi alikuwa hapa, akaniambia hivi, kesho baba anakuwepo, usiache kuja. Akaniambia na kesho ukija utasikia amani zaidi. Yani niliondoka na amani. Sijui hata niwaambie, nilifika nyumbani nilikuwa siwezi kulala, mimi nilikuwa nikulia kwa sababu ya kuombea hilo hitaji. Lakini nimelala na amani, nimekuja na amani na nimefika hapa, namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii. Naamini hili jukumu limekwisha na Mungu atakwenda kunionekania na ada nitapata kupitia madhabahu hii.
Amen.
Maanake nilikuwa najifikiria kama mtu anafanya ofisi ya mkuu wa mkoa, ni mtu wa serikali, anakuambia nenda madhabahuni kwa Bwana.
Thank you. Kuona ulimkuta ofisini kwa mkuu wa mkoa.
Ndio. Ndio. Kama mtu yuko ofisini kwa mkuu wa mkoa anakuambia nenda madhabahuni kwa Bwana. Ni kwamba madhabahu ina nguvu kiasi gani mpaka akwambie nenda, na karatasi ninazo pale, nenda madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo na mimi naamini kupitia madhabahu hii nitapata ada na Mungu atanifungua kabisa.
Amen.
Amina.
Utakutana naye. Thank you. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mwalimu Onesmo.
Shalom mwanafunzi.
Mi namshukuru Mungu, Jumatatu tulienda mlimani, nilimwona Mungu kwa hali ya tofauti sana. Maana nilikuwa nikiamka usiku mwili umechoka, siwezi hata kuomba. Lakini nilivyoenda mlimani nikafuatilia mtumishi Onesmo alivyokuwa anatufundisha, nashangaa sasa hivi naomba sana. Nachelewa kulala kwa ajili ya maji, nalala hata saa 6, lakini ikifika saa 10 ya usiku naamka nafanya maombi.
Wow.
Mpaka mume wangu sasa hivi ananishangaa, lakini anashindwa kuniambia ni nini.
Jesus. Oh.
Lakini naomba, yani naomba mpaka namshukuru Mungu. Maana hiyo hali nilikuwa naomba kipindi cha mwanzoni, hiyo hali ikaja ikakata katu, nikaa siwezaki tena kuomba usiku.
Amen.
Alafu pia nilikuwa sina amani. Sasa hivi nina amani sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hallelujah.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Amen. Thank you. Asante Yesu, asante Yesu. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Mimi nimetokea Mwanza.
Umetokea Mwanza. Ongeza sauti kidogo.
Nimekuja hapa tangu wiki iliyopita kwenye maombi ya mtumishi alisema tuombee familia. Nikawa niko hapa. Nilikuja nikiwa naumwa, nilikuwa naumwa pua, nilikuwa nimeota nyama puani. Nikaja hospitali wakaniambia kwamba watanifanyia operation. Kuna binti yangu ambaye anaabudu hapa akaniambia, mama, tusiende kwanza kwenye nani kwenye operation, kwanza twende kwenye maombi. Nikaja hapa siku ya Ijumaa, kulikuwa na mfungo, nikawa nimefunga siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Basi ilivyofika Jumatatu ndio nilikuwa niende hospitali ili nikafanyiwe operation. Usiku nikiwa nimelala, nikasikia kama makamasi yanatoka puani. Yanatoka puani, kuangalia hivi nikakuta ni damu zinatoka puani zimefunga kama vile nyama. Basi nikapenga, nilivyopenga nilikuwa siwezi kupenga. Nilikuwa yani pua zinaziba, siwezi hata kuhema kupumua. Lakini siku hiyo siku ya Jumatatu nikawa nimepenga damu nyingi, alafu na vitu vikatoka kama nyama kabisa vimefunga, nikawa nimefunguliwa na pua nyama.
Gee, just imagine. Just imagine. Just imagine. Angeanza na hospitali, maana yake operation. Ukishajifunza kumfanya Mungu kipaumbele, huwa ninasema life is spiritual. Maisha ni kitu cha, acha kuyaendea kimwili. Maisha ni kitu cha kiroho. Mpe Yesu makofi tena. Jesus.
Ushuhuda mwingine, binti yangu alimaliza chuo. Alivyomaliza chuo akawa amepewa vyeti vyake. Vyeti vyake vikaja vikaibiwa kwa njia ya kutatanisha, maana begi lake alivyotoka kupokea vile vyeti akawa ameviweka kwenye begi ndogo ya mgongoni, akawa na ameviweka humo na vitu vyake na pasipoti yake. Mtu akaja akaingia ndani akachukua lile begi, vyeti vyake vikawa vimepotea. Basi akawa alivyofika hapa akakata tamaa ya kutafuta kazi. Akasema sasa mama, nitatafutaje kazi wakati sina vyeti? Vyeti vyangu vimeshapotea. Nikawa namshauri namwambia, si urudi kule chuoni uende uambie, upeleke hii nani waliokupa polisi, upeleke kule ili wakushughulikie upate hivyo vyeti vyako. Akasema mama, itatumia gharama kubwa. Nikamwambia sawa, tukawa tumeacha. Basi juzi nikawa nimempigia simu nikamwambia sasa mimi naenda kwenye maombi, naenda kuombea hata hilo hitaji lako la vyeti vyako. Akasema sawa mama, mimi nakusikiliza wewe. Basi ni juzi akanipigia simu akaniambia, mama, naenda Dar es Salaam, naenda kufuatilia vile vyeti na nimeambiwa kwamba niende kule ofisi kuu ndio huko nitapata vyeti vyangu. Jana amenipigia simu akaniambia vyeti vyake vimepatikana, namshukuru Mungu kwa hiyo.
Oh Yesu asante, Yesu asante. Asante Yesu. Amen.
Naomba mniombee, kesho nitaanza safari ya kurudi Mwanza.
Unarudi ukiwa umekutana na Mungu. Mungu akubariki. Thank you mama. Karibu sister.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Bwana.
Shalom.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaka wa kutimiziwa mambo yangu kiungu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ameenda kunitimizia mambo yangu kiungu. Cha kwanza nilimwomba Mungu amtimizie mume wangu awe na biashara yake binafsi, Mungu amemtimizia.
Amen.
Cha pili nikamwomba Mungu nami anitimizie eneo na biashara yangu, Mungu amenitimizia.
Amen.
Cha tatu nikamwomba Mungu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwenye maisha yangu, nilikuwa nakitamani sana. Nilimwambia Mungu anitimizie tuweze kununua kiwanja. Namshukuru Mungu amenitimizia, tumenunua kiwanja.
Wow. Wape makofi kwa Yesu mzuri namna hii. Thank you Jesus.
Nikamwambia Mungu bado moja tu hajanitimizia kwa mwaka huu, maana niliandika mahitaji yangu yote ambayo atanitimizia. Limebaki moja tu. Namuomba Mungu kupitia ushuhuda huu akanitimizia ile moja lililobaki nikapate kujenga.
Mungu huyo huyo aliyekutendea na hayo atayatenda. Asante Yesu. Karibu mama.
Shalom.
Shalom.
Shalom mbingu duniani.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Kwa kweli nina sababu ya kumshukuru Mungu sana. Kwanza kwa kujua hii madhabahu, kwa kuja tu hapa namshukuru Mungu. Mimi nilipokuja hapa ni sawa, nilikuwa kama niko ICU. Maisha yangu yalikuwa ni mabaya sana. Nilipita kwenye misukosuko mingi mno. Lakini kuanzia nije hapa Mungu kanibadilishia.
Amen. Jesus.
Namshukuru Mungu. Nilikuwa nikisikia watu wanashuhudia wanasema nimekutana na mtu sahihi akanisaidia, nimekutana na mtu sahihi. Nilikuwa nasema hivi, hawa watu wanakutanaje na hawa watu? Leo ilikuwa swali kwangu sana.
Cha kwanza namshukuru Mungu maana Onesimo ni mtu sahihi kwenye maisha yangu.
Amen.
Na kingine namshukuru Mungu nilikutana na mtu sahihi mwaka huu mwezi wa tukiwa kwenye ule mfungo wa siku 21 Januari. Huyo mtu nilikutana naye tu, kwanza nilitoka hemani nilikuwa kwenye ule mfungo wa siku 21. Miaka mingine nilikuwa nashindwa, nilikuwa siwezi kufunga mpaka nikamaliza siku 21. Nikakutana tu na mtu nikaongea naye, baada ya siku mbili akanipigia simu. Akaniambia nafikiri siku hizi unaomba sana. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna jambo limetokea nataka nikushirikishe na najua utaweza kufanya. Akanishirikisha kweli. Lakini baadaye likawa kama limenyamaza, nikaendelea kuomba. Sasa ofisi niliyokuwa nafanyia kazi ikawa kwamba kuna mpango wa kurekebisha zile ofisi zilizokuwa tunafanyia kazi. Lakini sasa tulipokuwa tunataka kutoka pale, sina jinsi kabisa. Yaani sina pa kwenda, sina kodi, yani sina kabisa. Lakini nikaamini kwamba Mungu huwa anafuatilia hatua. Nikaenda kutafuta frame bila hata kuwa na shilingi 100. Nikaenda nikaongea na yule mwenye frame, nikamwambia nahitaji frame. Lakini akaniambia inahitajika marekebisho. Nikamwambia mimi nitaingia hivyo hivyo. Akaniambia dada utaingiaje hivi? Nikamwambia mimi nitaingia hivyo hivyo. Akaniambia wewe chukua namba zangu za simu nenda. Nikamwambia Mungu naomba unitendee, sihitaji aibu. Mimi naomba unitendee. Nilivyotoka tu pale, simu ikaita, nikapokea. Nikakutana na huyo mtu wangu sahihi. Akaniambia mimi nahitaji kukuletea mashine ufanye kazi. Nikamwambia ndio, lakini hapa tunapofanyia kazi kwa sasa hivi tunatakiwa tuondoke. Akaniambia tafuta ofisi. Nikamshukuru Mungu, nikamfuata yule ambaye nilikuwa nimemwachia namba za simu kwa sababu ya ofisi. Yule mtu akaniambia niulize kodi shingapi. Kodi ilikuwa ni 200,000 kwa mwezi. Akanilipia miezi 6.
Wow, wow, wow.
Nilikuwa nashonea mashine za kawaida kabisa, akaniletea mashine 3 ambayo kila moja ina thamani ya milioni 1.5.
What? Hebu mshangilie Yesu tafadhali. Oh my God.
Sasa nikawa kwa kweli kama sielewi, maana anasikiaga tu unakutana na mtu unakutana. Siku moja mtumishi akasema, hivi mnajua kuna watu hela ziko benki hawana cha kufanyia, unataka ukutane naye tu akusaidie. Anasema hivi kweli hicho kitu kinawezekana? Baada sasa ya yule mtu kuniletea zile mashine, nikaona kama vile yani nikawa sielewi, nikasema kumbe Mungu hupo. Nikakaa, mtumishi mara nyingi sana ananiombea, anasema watu watakumezea mate. Hilo neno nimelishikaga. Nikasema hivi kweli watanimezeaje mate? Kwa kweli kile kitu watu wamemshangaa Mungu.
Amen.
Pale ile ofisi ya kwanza nilikuwa nafunga, yani kama ni mlimani naenda ni hapa, anasema huyu anafunga fungaga tu anaenda kwenye maombi, yani ajali sijui nini. Lakini kwa sasa wanasema alikuwa hafungi bure. Tumeona.
Jesus. Hallelujah. Now
kwa kweli Mungu amenipa ofisi nzuri sana. Mungu amenipa wateja.
Wow.
Yaani haya maombi ya juzi tuliopanda mlimani, mtumishi alikuwa anasema yani maanisha ili vitu vitokee unatakiwa umaanishe. Yaani mimi napenda kuwa mwanamke tajiri. Kwa sasa mnaweza msinielewe, lakini napenda kuwa tajiri. Napenda kuwa mwanamke tajiri.
Hallelujah.
Sasa
wewe ambaye huna ndoto ya kuwa tajiri, shauri yako. That's good.
Sasa tulivyoenda mlimani, tukaenda tukaomba. Nafikiri Jumatano tulikuja hapa, hapana Jumapili iliyopita. Mtumishi akasema, yani alivyokuwa anatoa ushuhuda kwamba vitu vikazaliwe kwako. Nikamwambia Mungu naenda kutoa hii sadaka, nahitaji vitu vizaliwe kwangu, nahitaji biashara nyingi. Kwa kweli kuanzia Jumapili zimeshazaliwa tena biashara nyingine 2.
Oh my God.
Mwalimu, hatuna cha kusema, maana tukisema hata hatuna lugha, lakini Mungu akubariki.
Amen.
Mungu aendelee kukuweka.
Amen.
Hutuombee kama sisi ambao tulikuwa hatuna thamani tena. Hakuna mtu anayetaka, yani ukiongea hata na mtu anaona kama ni mahitaji unamwambia.
Ukipiga tu simu unaonekana ni shida.
Wanafikiri ni shida, lakini namshukuru Mungu wa mbingu duniani ameniheshimisha tena.
Amen. Oh Jesus. Now nisikilize. We mwanamke tajiri nisikilize. Si ulikuwa unafunguliwaga sana eh? Sasa hivi Omba kuliko mtu ambaye anataka kufunguliwa. Si umenielewa eh?
Amina.
Yaani sasa omba kuliko kule ulikotokea.
Amina.
Hivi mnamuona Mungu alivyo? Ni mtu ambaye sehemu alikuwa anafanya biashara wamefukuzwa, hana kodi, ajui kama hana kodi maana yake ajui anakula nini, alafu ameendelea kushikilia ibada na Mungu. Mungu anamleta mtu, lipa kodi ya miezi 6, maana yake kazi yake, projekti yake ya ushonaji, akapewa mashine 3 zenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 1. That is God. Okay. Let's say angesema no, maombi nitaendaga baadaye. Maanake mpaka leo, unajua raha ya shetani ni maisha yako yabaki vile vile. Kama unataka kuharakisha mafanikio yako, muhusishe Mungu kwa 100%. Kama unataka kuharakisha mafanikio yako, Mungu awe number 1. Ukiwa busy na kazi wakati una vifungo, utakuwa mtumwa. Utafanya kazi na hakuna cha kuonyesha. Nao angalia, kwa muda mfupi mashine zimeongezeka na biashara zimeongezeka ngapi? Mpaka hapo yule mwanamke tajiri, hiyo sio ndoto tena, ni uhalisia.
Mi ukweli nilikuwa na sita kuja kushuhudia, ila hii wiki ambayo leo ni Jumamosi, kuanzia Jumatatu Mungu alinitendea mambo makubwa sana. Nilikuwa na kesi mahakamani, yaani ikifika tarehe ya kesi siendi. Nilikuwa na wakili, wakili naye akawa haendi. Haya, ikaja nikasema basi acha nirudi kwenye hukumu ya kwanza iliyotolewa. Kurudi kule tena njia zikawa zimefungwa. Mwenzangu wa upande wa pili akawa na mawakili wawili. Alafu mimi njia zangu zilikuwa zimefungwa, hela zangu ziko kwa watu sipewi, nikifanya hichi akiendi, kila kitu kilikuwa kinagoma kiendi. Ila Jumatatu kawa na kesi mahakamani. Nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Maana kulikuwa na mawakili wawili, mimi nilikuwa mwenyewe. Ila cha ajabu Mungu alibadilisha ile historia. Yaani yule hakimu alisimama badala yangu akanitetea. Nilimuona Mungu. Alafu wiki hiyo hiyo hela zangu zote zilizokuwa kwa watu karibu robo tatu, karibu 75% nilirudishiwa. Na biashara yangu inaenda vizuri, nikapata na mzigo. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Kwa hiyo kesi mwanasheria wako alikuwa haendi.
Haendi, alikuwa ameungana na upande ule mwingine.
na Amekugeuka tena.
Ndio.
Lakini mwishoni hakimu mwenyewe.
Mwishoni akawasikiliza, walisema haruhusiwi tena kupata chochote. Kwanza amesumbua mahakama, ameenda mahakama kubwa, ametusumbua, alafu anarudi tena huku mwanzo. Kwa hiyo haruhusiwi, akawa anasema na vifungu kwenye mafaili yao yale ya kisheria.
Yeah.
Basi akawasikiliza mwanzo mwisho, akawaambia sasa huyu lazima apate haki yake, hata serikali haiwezi kuja kubadilisha hii hukumu. Akawageuka. Kwa hiyo akasimama upande
Hebu tumshangilie Yesu. Do you see? Wakati huo huo na fedha zilizokuwa nje zimerudi na mambo mengi. Okay, ushuhuda kama huu alibaki nao wa nini? Eh? Wa kazi gani? Naomba tuache matatizo. Amen. Najua kuna upinzani wa kiroho lakini tumeufunga katika jina la Yesu. Shetani hapendi watu washuhudie kwa sababu wanajua kwenye kushuhudia unamshurutisha Mungu akutendee tena. Alafu kwenye kushuhudia unashinda tena. Ufunuo 12:11, nao wakashinda kwa neno la. Kwa hiyo kushuhudia ni kushinda tena. Thank you. Umemaliza?
Amen. Ushuhuda wangu ni yako mengi. Lakini namsubiria Mungu aendelee kunitimizia.
God bless you. Mungu akubariki. Mshangilie Yesu. Karibu mwenye mtoto, kaketi. Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Amenifanyia tena kitu cha ajabu ndani ya muda mfupi. Ilikuwa kama wiki 3 zilizopita. Nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu ananishuhudia habari ya msiba. Nikawa naomba sana, sielewi ni nani atatwaliwa katika familia. Baada ya wiki hizo 2 sikumshirikisha mtu yote, lakini nikikaa naona tu tunakusanyika, ni msiba unafanyika. Baada ya wiki 2 dada yangu akanipigia, akaniandikia message, akanitext, akaniambia, mdogo wangu, pray for my husband. Nyumbani kwetu tuko wawili, mimi na dada yangu. Nikamwambia kuna, nikampigia nilipopata hiyo message kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ananisisitiza kwa habari ya msiba. Nikampigia haraka, nikamwambia kuna nini? Akaniambia mume wangu amepimwa, ameambiwa moyo umepanuka sana na nerves zina hazipitishi damu vizuri. Kwa hiyo ameandikiwa rufaa aende Jakaya.
Nikajisikia vibaya, nikasema Mungu, naomba ufanye uingilie kati.
Hebu tuambie Yesu akafanya nini?
Nikapata tu nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mtafute Mwalimu Onesimo. Nikasema sasa ngoja nimtafute inbox, nikamwinbox, nikajieleza vitu vingi. Mwalimu alitamka neno moja tu, akasema Mungu aingilie kati sasa. Nikasema amina. Kweli alienda Dar es Salaam akafanyiwa vipimo. Yaani vipimo vya awali vilionyesha kwamba inabidi afanyiwe operation ya moyo. Lakini Mungu amenishangaza mtumishi tu, nimesema tu nikupe feedback. Bwana ile neno ulilosema, Bwana aliingilia kati kweli. Walimfanyia vipimo, wakasema kuna kipimo kikubwa sana ambacho tutakifanya baada ya hivi vipimo, lakini tutakupa dawa utumie kwanza. Kwa hiyo akawa amepewa dawa atumie ndani ya wiki moja. Ndani ya ile wiki moja zile dawa kadri anavyotumia anaendelea kurecover, anaendelea kurecover. Baadaye tena wakasema hicho kipimo hamna tena haja, tunakuandikia hizi dawa uende utumie. Kwa hiyo it's over, hamna cha operation, hamna cha nini.
Aya! Oh Jesus. Mungu akusamehe kwa kukataa kushuhudia. Kwa hiyo sasa yuko vizuri.
Mpaka sasa hivi amesharupewa ruhusa, amerudi nyumbani, Mungu ameingilia kati.
Baba ameingilia kati. Thank you. Sasa kwa kuwa ninyi ni upendeleo, naomba mtumie muda kidogo chap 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 chap, kwa sababu ni ujeuri na ukatili. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya maombi yale ya mambo yanayojirudia rudia. Kwa miaka 8 niliyofanya kazi, sikuwahi kufanya kazi mwezi wa 8 mzima bila kuwa na shida. Yaani ilikuwa ikifika mwezi wa 8, aidha wiki ya kwanza au wiki ya mwisho, lazima nipoteze kazi au niwe na kesi kubwa mno. Lakini kupitia yale maombi, ile mwezi wa 8 imepita, sijakumbuka hiyo kitu kabisa.
Aya.
Sasa wakati mtumishi anasema waliobaki watu wape nafasi ya upendeleo, ile kitu ilinijia kwa sauti kabisa kwamba ukumbuke kwamba mwezi wa 8 huu tumepita hakukuwa na shida. Bora useme ili Mungu atimize. Huo ni ushuhuda wangu wa kwanza.
Amen.
Wa pili, kuhusu habari ya kuombea maeneo, kuhusu habari ya kuombea udongo. Kijijini tuna shamba ambayo zamani, yani imekuwa walisema kwa ilinenewaga zamani. Kwa hiyo hata ukilima uvuni, hata ukipita hata kama ni masika, kuna kama kiangazi. Kipindi kile cha kuleta udongo, nilileta udongo tu kutoka nilikokaa. Tukaja wakati mtumishi anaombea hapa, nikaenda nikamwaga ile sehemu. Sasa hivi hata majirani ni mashahidi. Pana green japokuwa ni kiangazi.
Jesus.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana.
Oh.
Na shuhuda yangu ya tatu kwa haraka haraka, tulianzisha biashara mwaka huu, lakini mwanzoni ilikuwa kama vile inayumba sana. Tulikuja hapa tukamweleza mtumishi, mtumishi akaombea damu ya Yesu, tukatumia. Sasa hivi tunaona mpenyo usiokuwa wa kawaida.
Aya. Tukuze tena Yesu.
Na pia ushuhuda wangu wa mwisho au shukrani, huu ni mwaka wangu wa pili ninatimiza kuanzia nimeletwa kwenye huduma hii. Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa kunileta kwenye madhabahu hii, na pia kumshukuru mtumishi sana kwa sababu pamoja na kuwa ni talanta ya Mungu ameweka ndani yake, lakini amekuwa na juhudi isiyokuwa ya kawaida. Ninakushukuru sana mtumishi.
Amen.
Ni kweli anayetukuzwa ni Mungu, lakini hata kibinadamu unafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Nimejifunza mambo mengi sana hapa. Kuokoka ni kitu kingine na kuishi wokovu ni kitu kingine.
Amen. Very right. That is the point.
Mtumishi unafundisha kweli. Mtumishi unatujali sana. Mimi kila siku ni maombi yangu kwamba Mungu akufanyie hebu na wewe jambo moja ambalo,
Hallelujah. Thank you. Napokea kwa jina la Yesu.
yaani Mungu akufanyie jambo moja ambalo hata wewe ukiangalia ujue kweli na mimi nimepata. Watu wanabadilika.
Hallelujah.
Ni mwaka wa pili tu niko hapa. Wakati nakuja kwenye huduma hii nilikuwa siwezi kupanga malengo, nilikuwa hakuna kitu kabisa.
Yeah.
Lakini sasa hivi hata wale wanaonitazama, kila mmoja anaona kweli.
Wow.
Hata mimi na familia yangu tu tunapanga malengo, tunalima, tunafanya biashara, tunafanya kazi, mambo yamekaa vizuri.
Wow. Jesus.
Kweli tunamsherehekea Mungu.
Amen.
Pamoja na maombi, lakini mafundisho yameathiri fahamu zangu sana.
Ninakushukuru sana. Siku ninafunguliwa niliona mambo mengi, nikawa na hofu kiasi kwamba ninaogopa hata kitu tu ikigonga, lakini kuna siku ulifundisha kuhusu hofu.
Amen.
Sitakaa nisahau hiyo siku. Niliondoka hapa nikiwa na ujasiri usio kwa kawaida.
Hallelujah.
Nilikuwa hata siwezi kutembea usiku mwenyewe, nilikuwa naogopa. Lakini mtumishi ulifundisha kitu kizuri kweli. Mungu akubariki.
Amen. Wow. Thank you. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ameondoa aibu kwenye familia yangu. Jambo la kwanza, nilikuwa na wadogo zangu watatu, nilikuwa nawaombea Mungu afungue milango. Mmoja alikuwa amekwama ada chuoni. Kwenye familia yetu ilikuwa ni aibu kwa sababu tumezaliwa wengi nyumbani kwetu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka washuhudie kwamba tutasoma vipi na tutatokaje. Lakini namshukuru Mungu, wiki iliyopita Mungu alinishangaza sana. Mdogo wangu wa kwanza yule aliyekuwa maada, alitokea kaka yetu mmoja wa upande wa baba yetu mkubwa akasema kwamba anamlipia deni lote la chuo pamoja na ada nyingine iliyobaki atamalizia.
Amen.
Jambo la pili, yule mwingine nilikuwa namwombea apate kazi, alisoma udaktari naye tulikuwa maada pia. Lakini namshukuru Mungu, wiki iliyopita alipigiwa simu na Moyo Clinic na nilimwambia pande mlimani wiki iliyopita, akawa amesuasua kidogo. Siku aliyopanda mlimani ndio siku aliyojibiwa.
Hallelujah.
Mwingine pia nilikuwa namwombea apate chuo. Namshukuru Mungu, katika nafasi tatu zilizobaki amekuwa mmojawapo wa wale walioitwa chuoni.
Hallelujah. Thank you. Asante Yesu. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Nimesimama mbele yenu kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Kwanza kabisa, unajua shetani ni mjinga, alafu yani ni mjinga sana. Yani
Kauli za watu walioshindwa kushuhudia, yani mjinga kabisa eh?
Yani cha kwanza kabisa nilimuomba Mungu anipe biashara kuanzia 2019. Nilikuwa kila nikienda kutafuta fremu ya biashara, nilikuwa nikienda sina hata mia, hata mia. Lakini natafuta fremu. Nikipata vinainuka vikwazo, ile fremu naiachia. 2020 nikaenda kuzuia fremu. Nikawa niko kwenye harakati za kulipa, ikaondoka. Mwaka huu nikawa ninakuja kwenye maombi hapa Mbingu Duniani. Nilikuja nikakutana na ule mfungo wa siku 5 dhidi ya vifungo.
Mfungo dhidi ya vifungo.
Mfungo dhidi ya vifungo. Nakumbuka mwalimu alisema vifungo vinaweza vikanyamazisha watu sahihi. Yaani vinaweza vikakunyamazishia watu sahihi kwenye maisha. Vifungo vinaweza vikaharibu mipango yako. Kweli nilikuwa nimehangaika muda mrefu sana kutafuta biashara. Lakini namshukuru Mungu kwa ufupi, tarehe 6 mwezi wa 7 kuna baba mmoja akaniambia naomba tufanye wote biashara. Nikamwambia sawa. Tarehe 6 mwezi wa 7 akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia naomba uje mpaka barabarani. Nilikuja mpaka barabarani nikamkuta yuko kwenye toyo. Alinipa shilingi 800,000. Alivyonipa shilingi 800,000, sijakaa sawa, akanipigia simu akaniambia umeshaanza biashara? Nikamwambia bado. Fremu umepata? Nimepata. Shida ni nini? Nikamwambia shida ni kodi. Akanipa tena shilingi 220,000. Nilikuja hapa na ule mtaji, nikaja kama mara tatu, sikupata bahati ya kuombea, lakini siku ya 4 ukaombewa. Sasa hivi namshukuru Mungu, tarehe 6 mwezi wa 8 nilifungua duka langu.
Wow. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Thank you.
Ushuhuda jamani, yani ushuhuda, yani sijui nisemeje. Kwa sababu nilipokuwa pale roho ilikuwa inaniuma kweli, nataka kushuhudia, nasikia sauti inaniambia huna hata sadaka. Unaenda kushuhudia nini?
Kwani kushuhudia ni hela?
Yaani mtumishi alivyosema kuna roho, yani nikakosa amani kabisa, nilisikia mpaka machozi, lakini roho nyingine inaniambia unashuhudia nini, una sadaka?
All right, thank you, umeshuhudia. Aha, karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu nimesimama mbele ya madhabahu hii kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Niliandika mahitaji kwenye ile tarehe 31. Mojawapo ilikuwa mtoto wangu yuko chuo, alikuwa chuoni. Nikaomba Mungu amfanikishe, akimaliza chuo apate matokeo mazuri. Namshukuru Mungu, jana matokeo yamekuja, amefaulu kwa viwango vizuri.
Oh, asante Yesu.
Sana sana sana. Katika maombi haya nilimwambia nimekuombea Mungu, ukifaulu utafute kazi, ukipata kazi ndo uendelee na masomo. Sasa ameniambia hapana mama, mimi kabla hata sijamaliza nimeanza kuapply niendelee na chuo na nitaomba mkopo, maana nilimwambia mimi ulikosa mkopo, nimekusomesha sasa sitaweza tena. Akaniambia nita apply mkopo na ninaamini nitapata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi matokeo yametoka, ananiambia mama, ninaamini na mkopo nitapata. Kwa hiyo nimekuja mahali hapa, namshukuru Mungu kwa matokeo mazuri, na mbele ya madhabahu hii naomba apate tena mkopo aendelee na chuo kama mahitaji yake alivyoomba.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you. Aha.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa neema aliyonipa.
Ongeza sauti kidogo.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kumtambua Mungu katika umri mdogo. Na sasa hivi maisha yangu yamekuwa very simple na enjoy kabisa.
Amen.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwamba amenisimplifyia maisha na amenipa kibali. Wherever sehemu yote ambayo ninaenda lazima ni be recognized na lazima nitambulike. Yani napenda kumshukuru Mungu sana. Wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna interview ilitokea na nikawa nimeenda. Nilivyoenda nikawa kuna vitu nilikuwa na vimiss kama nilikuwa sina ID. Sasa pale tukawa tumefika na wakasema kwamba hatutafanya hiyo interview. Sasa ikafika saa tukaambiwa kwamba turudi zetu nyumbani. Sasa nataka nirudi nyumbani, nikashangaa tu from nowhere kuna mkuu wa pale chuoni akaniita, akaniambia njoo. Akaniambia kwa nini bwana uingie kufanya nanili test, ilikuwa ni written. Nikamwambia ni sina ID na wamekataa. Akaniambia embu ngoja. Akapiga akasema kwa ilikuwepo kama hauna ID substitute ili ufanye uwe na nanili kile cha utambulisho, uende kuchukua kwa mwenyekiti kinakutambulisha kwamba wewe ni raia, wewe ndo labda wewe ndo Esther Lucas Matata, ndo wewe ndo raia na hivyo ni vyeti vyako. Sasa akaniambia hebu simama hapo. Nikawa nimesimama, tuko wengi wengi. Akaniambia hebu ngoja nipige simu. Akapiga simu akamwambia sijui kuna mwenyekiti wa pale, akasema kuna vijana wangu hapa atakuja, naomba washughulikie, uwape kitambulisho, uwaandikie kile ruksa hiyo kitambulisho cha kuonyesha kwamba ni raia. Nashukuru Mungu tukapewa gari, akasema njoo, akaniita. Nikamwambia na wenzangu ambao walikopo pale, wengine walikuwa washaondoka, nikamwambia twendeni. Tukapewa gari, tukapelekwa, tukafanywa everything ikawa easy. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini despite the fact kwamba hatukufanya hiyo interview, lakini ninaamini kwamba kuna neno mtumishi alisema kwamba hata kama hujapata hicho kitu ambacho kwa unatarajia, amini tu Mungu ana milango zaidi, ile uenda kuta nini dirisha. Kwa hiyo naamini kwamba kuna mlango wangu mkubwa na naamini nitafanya kazi kwenye international organization.
Amen. Thank you.
Kingine napenda kumshukuru Mungu kwa kuna siku nilikuwa nimekaa nikawa ni mimi, kuna vitu kwa mfano kwenye familia yetu tumejenga sana, lakini kuna vitu hatukumalizia. Nikawa nimekaa nikajiuliza sasa, nikawa mzaa mamangu, hivi ni shilingi ngapi inatosha kwamba tukamaliza kila kitu hapa nyumbani, yani everything kikakaa vizuri. Akaniambia labda tukipata kama milioni 5 6. Sasa nikasema hapa hivi yenyewe sina kazi, niko tu najitolea kama voluntary, niko kama intern. Nikamwambia sasa hiyo hela nitakusanya mpaka lini ili tuweze tukamalize hivyo vitu. Nashukuru Mungu kuna siku ambayo nimekaa tu nikakutana na my former supervisor kipindi ambacho nilikuwa nafanya intern kwenye organization fulani. Sasa nikawa nimekaa nikawa very depressed. Akaniuliza kuna nini shida, nikamwambia yani mimi kuna hela nini, akaniuliza, nikamwambia ni maisha tu. Akaniambia sasa maisha yafanya nini? Nikasema kuna hela nikipata yani kitanisaidia kukamilisha vitu vyangu ambavyo navihitaji. Akaniambia kama how much?
From nowhere tu nikasema milioni 8. He, akaniambia nitakupa. I was like, he, itatokeaje nini? I was very surprised. Nakumbuka nikawa nimekaa zangu nyumbani, nikachukua sadaka yangu nikaiandika, nikaenda kununua bahasha, nikaandika maneno, nikaeka na hela yangu hapo, nikawa naiombea, nikamwambia mama yangu kila siku usiku ukiwa unaamka iombee. Akaniambia nini? Nikamwambia usifungue. Nikawa nimeitoa ile stika kabisa nikaifunga. Nikamwambia ombea tu, usijue nini kimeandikwa, ombea tu Mungu aikamilishe au mambo niliyoandika huko. Nakumbuka mangu akawa naiombea, nikasema sasa hii ni muda mwafaka. Nikawa nakuja nao kanisani, naika kwenye pochi, ikifika saa ya kuombea sadaka ninainyanyua, ninaiombea, nairudisha kwenye pochi. Nakumbuka kuna siku ambayo ni kama tukawa tumemaliza, nikatoa zangu pale nikaweka kwenye sanduku, nikaweka. Na yaikupita hata muda, hata wiki moja haijachukua. Nikawa nimeandika sasa kwenye hiyo balaa ile milioni 8, nikaandika nataka milioni 10. Na hakika Mungu amenipa exactly milioni 10 kabisa from nowhere.
Hallelujah. Aha.
Napenda kumshukuru Mungu sana na hakika amekamilisha vile vitu ambavyo anaviwish nyumbani kwetu, amekamilisha. Hiyo milioni 10 ni nyingi sana kwenye, yani kibinadamu unaweza ukafikiri eti mtu kwa maisha sasa hivi anaweza kupa milioni 10, lakini Mungu amenitendea na imani yangu imegrow sana na sana. Kama Mungu anaweza kufanya hivyo, kwa hiyo naamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kwa sekunde hii moja. Na hata kama una kitu, kama kuna kitu unakitaka wewe andika tu, Mungu anajua namna ya kukileta na namna ya kukupatia.
Amen.
Amen.
God bless you. Thank you, thank you, thank you. Aha.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea, kwa sababu toka mwaka jana niingie mwaka wa pili wa masomo ya chuo ya uhandisi niliingiwa na roho ya kukata tamaa sana, ila baada ya kukanyaga hapa mwezi Januari nilikuta mtumishi akifundisha neno la ni mwaka wa kutimiziwa kiungu. Ninamshukuru Mungu toka niingie mwaka wa pili tumefanya mitihani semester ya kwanza na semester ya pili, sijapata supplementary yoyote, na sasa mwezi huu naingia mwaka wa tatu wa kwenda kumaliza chuo. Namshukuru Mungu.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Kwanza kwa nini nilikaa sijaja kushuhudia?
Hebu tuambie.
Wakati mi nafanya kazi nasafiri sana. Nikiwa nasafiri nina flow tu na hizi baraka za kimungu. Nikasimama mahali kwenye kanisani tu hivi nikashuhudia ukuu wa Mungu na matendo anayenitendea Mungu. Kuanzia pale vita iliyoibuka. Hey.
Miaka hiyo.
Juzi tu hapa.
Wapi hapa ulishuhudia hapa?
Hapana, sio hapa. Nimeshuhudia sehemu pengine.
Aha, okay, Aha.
Ila baada ya ushuhuda vilivyoibuka nyuma ya pale.
Oh.
Nikawa nauliza watu nikasema ni nini hii baada walio karibu na mimi kwamba bwana baada ya kushuhudia kwenye mambo Mungu anayenitendea yamekuja kutokea haya na haya magumu haya. Akasema kwani wewe unaowashuhudia unafikiri wale wanapenda kusikia hiyo neema yako? Roho Mtakatifu atusaidie. Basi
Okay, all right. Nitatatua hilo baadaye, malizia nitaliongelea.
Ushuhuda wangu wa leo, tumekaa kwenye kikao pale tukaahidi uwanja kulipa.
Aha.
Nikaahidi milioni 1
Kwenye ile ahadi ya kununua eneo la huduma.
Ndio.
All right.
Nikalipa hiyo ahadi mara mbili tatu. Ya nne nikamalizia. Wakati namalizia sikuwa hapa, nilikuwa niko safarini. Sasa nikaagiza watu wanipelekee kwenda kulipia kule. Baada tu ya kulipa hiyo eneo, baada ya kulipa hiyo hela ya ahadi ya eneo ya kanisa, kuna mtu nilikuwa nimepakana naye ana shamba kubwa baada ya nyumba yangu, ana shamba kubwa kwenda huko. Nimefanya maombi mpaka nimechukua ile udongo wa pale kupanua ile hatua, nimeleta mpaka hapa. Mara tu baada ya kumaliza ile ya kanisa, ile eneo la kanisa, mwenye ile shamba akanipigia simu. Naongeza sehemu asi upo uko tayari? Nikamwambia niko tayari, nisubiri.
Baada ya kumaliza tu ya Mungu.
Yaani mara tu baada ya kumaliza, nilipolipa ya kwanza kimya, ya pili kimya, si bado sijamaliza. Nilipomaliza tu kulipa ile ya kanisa,
ulipokamilisha cha Mungu,
yule mwenye ile shamba sasa akanipigia simu yeye, mimi nikiwa sipo, kwamba ase vipi, naongeza hatua ingine, uko tayari? Nikamwambia niko tayari, nisubiri. Basi huo ndio ushuhuda wangu.
Kwa hiyo beacon imeshasogea, imehama sasa.
Imeshahama, imeshahama.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya upanuzi. Thank you.
Huwezi ukamaliza ya Mungu na Mungu asimalize ya kwako. Karibu madam. Thank you.
Shalom wana mbingu duniani.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Mimi nilifika hapo mwezi wa 8. Nilikuwa na vifungo.
Mwezi wa 8 juzi mwaka huu.
Mwezi wa 8 juzi mwaka huu mwishoni. Nilifika hapa nilikuwa na vifungo, sina amani. Nilipofika hapa kwenye maombi nikaendelea maombi hapa, yakaanza maombi ya mlimani. Mlango mlimani nimefunguliwa sana. Sasa hivi nina amani.
Amen.
Pakatokea upinzani. Kuna siku najiandaa tu natafuta nguo najaribisha kuvaa kiatu, mguu uliniuma. Nikashindwa kabisa kunyanyuka hapo chini. Nikaomba, nikamwambia, nikasema chochote kilichoka kwenye huu mguu kinachonizuia nisiende kwenye maombi, kwa sababu sasa hivi najiandaa kwenda mbingu duniani. Nikaambia Mungu, ulisema kwa jina lako tutakachomuomba Mungu. Nilimwambia Yesu, sema kwa jina lako tutakachomuomba Mungu Baba yetu wa mbinguni atatupa. Nikasema naomba mguu wangu upone na niende. Ghafla nilisikia kitu kifanya ta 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 ta, kikaniachia mguuni. Nikaweza kuja. Nilipofika, nimefika hapa mguu kaanza tena kuuma. Nikaendelea kumuomba Mungu. Nikaenda tena mlimani kwa nguvu, nasema sitaacha kwenda mlimani hata mguu kiuma kiasi gani. Nikaenda tena mlimani. Nikapata nafuu kidogo, nikiwa naomba mara tena ukanishika, nikashindwa mpaka kusimama, nikarudi nyuma nikakaa. Nikawa nakaa nashikilia naendelea kumuomba Mungu. Nilipofika ilikuwa ni Jumapili siku hiyo. Nilipofika Jumapili ile mchana, sasa maana ilikuwa ni asubuhi, mchana tunakuja huku. Nikasema sitaenda hata nyumbani, nitaenda. Nitakaposhiriki mwili wa damu ya Yesu nitapona. Na nilikuwa niliposhiriki mwili wa Kristo na damu nilipona, yani pale pale mguu wangu ulipona.
Hallelujah.
Nikapata changamoto nyingine. Nilikuwa na hofu nikija na gari, nina zaidi ya miaka 15 naendesha gari, lakini nilikuwa siwezi kuja na gari hapa. Gari yangu naacha mjini napanda ice. Nikijiuliza ni kwa nini, sijui ni kwa nini. Nilipoanza kujaribu kuja na gari, nikawa kila nikifika kwenye kona fulani nagonga gari na kuaruza na hangaika. Nikasema hapana, nikasema ngoja nije na kwa mtumishi, nikamuomba niombee. Toka mtumishi ameniombea na nimefunguliwa hapa, nakuja kwa amani na gari yangu na naendesha vizuri.
Hebu tumshangilie Yesu. So, unajua ni kwa nini mtu anapata upinzani kuja hapa? Kwa sababu akija hapa akifanikiwa kutulia, no way, lazima atoboe. Hakuna namna. Kwa sababu wewe jiulize, mtu ni dereva wa miaka 15, akiendesha huko kote hakuna shida. Amefika mahali anasema ngoja iwe inakaa mjini, apande ice. Siku analazimisha kuja nalo lazima akwaruze au itokee dosari fulani. Swala la kiroho. Mungu lazima akutimizie, adui atake asitake, lazima Bwana akukamilishe. Karibu. Aha.
Nikapata changamoto nyingine. Nilikuwa pochi yangu haikosi hela. Ikafika kipindi yani sina hela. Nikasema mbona jinsi ninavyoenda kwenye maombi nazidi, hali inazidi kuwa mbaya. Mbona mimi nakosa hela, sijawahi kukosa hela kabisa kwenye mfuko wangu, kwenye pochi nikifungua tu hivi nitakuta vichenchi. Lakini hakuna kabisa. Sasa kuna siku mtumishi alikuwa anafundisha wana wa Israeli walipokuwa Mungu anataka waende kumwabudu, waliongezewa vifungo.
Walivyoanza safari ya kufunguliwa.
Walivyoanza safari ya kufunguliwa, nikasema hii inanihusu mimi, lakini nitashinda kama walivyoshinda wana Israeli. Kwa kweli nakumbuka nilitoka hapa nilikuwa nina ahadi yangu ambayo nilisema nitaahidi polepole. Nilifanikiwa kuipata ile ahadi na niliileta hapa. Namshukuru Mungu kwa kufunguliwa.
Hallelujah. God bless you.
Kwa ushuhuda huu naomba kuna vikwazo ambavyo viko mbele yangu visifanikiwe tena.
Kushuhudia ni kushinda, umevishinda kwa jina la Yesu. Thank you. Karibu kaka. Chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Nilishuhudia siku za nyuma hapo nilishuhudia kuhusu swala la ulevi, kwamba nilikuwa mlevi sana. Mlevi sana. Na kwa ni mwendelezo. Tunaendelea hivi kwamba Mungu amenitoa kwenye ulevi. Baada ya kunitoa kwenye ulevi akanipa biashara.
Amen. Si unaona mwendelezo eh? Ni mwendelezo wa matendo ya Bwana.
Akanipa biashara. Sasa hivi nashughulika na biashara ya kuuza mafuta. Na nilikuwa naomba Mungu sana niwe mkulima. Mimi huwa napenda sana kulima. Kulima sana napenda. Na mwaka huu ulikuwa mwezi wa 4, nilikuwa sina hela mbolea, sina mbegu. Nikasema ngoja ili nipate hizi hela, ngoja niahidi hela ya eneo. Nikaahidi, nilivyoahidi Nikalima hivyo kwa shida shida hivyo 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 hivyo. Siku moja mtumishi alisema mwaka huu utapata pesa ambazo hujawahi kupata. Na shilingi 5,000 ukipata fanyia kazi. Nikasema wow, 5,000 nifanyie kazi. Kwa hiyo nikipata 5,000 nakimbiza maduka ya mbolea. Nikipata 2,000 nakimbiza. Nikipata hivi nakimbiza. Mungu akanisaidia, akapigana na mimi, akapigana na maadui zangu. Nikaja nikavuna. Mtu anafika shambani ananiambia, wewe, hii viazi umepanda na nini? Nikamwambia nimepanda na mbolea na mbegu na mvua. Mungu akanipa ile ambayo sijawahi kushika. Mimi nilikuwa nalima kuanzia miaka 2016 baada ya kukimbia shule, ikawa ni kilimo. Sasa kila nikilima sipati, kila nikilima sipati, kila nikilima sipati. Lakini mwaka huu nimelima kidogo tu nikapata mazao mengi na nikafungua biashara. Na kingine ambapo nilikuwa namuomba sana Mungu kwamba anipe mke sahihi. Juzi amenipatia mke sahihi na sasa hivi hivyo.
Ngoja, ngoja. Mnaoana lini au tayari?
Mungu anipa mke sahihi, kwa sasa hivi nategemea kuitwa baba.
Amen. Mshangilie Yesu. Anategemea maana yake harusi ni somewhere hapa. Amen. Wadada sahihi semeni amen. Mwenyewe ujiamini. Thank you. Umemaliza?
Nimemaliza.
Thank you. Mungu akubariki. Karibu mama, chap chap, mtu wa Mungu. Time.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Unajua hapo wadada wanasema na maana sisi aliona sio sahihi. Anyway, endelea.
Mimi natokea Babati.
Babati.
Na sio mara yangu ya kwanza kuingia katika hekalu la mtumishi. Naingiaga mara nyingi. Lakini juzi kuna siku tumeingia hapa Jumamosi iliyopita, kuna mtoto wangu ambaye alipata ujauzito akiwa na umri mkubwa, nikaona kama vile sio jambo la kawaida. Akafanyiwa operation. Alipofanyiwa operation akawa sasa ni anakuwa na hofu katika maisha yake. Akaenda hospitalini akapimwa baada ya operation, akaambiwa na ni pressure yako iko juu sana, ni 140/90. Sasa alivyoambiwa hivyo akaandikiwa madawa, akawa anameza zile dawa. Pressure yake bado inaendelea kupanda juu, ikawa 150. Nikamwambia hapana, hii sio hali ya kawaida. Ninaomba pamoja na kuwa una wiki 2 ya uzazi, naomba tuende kwa mtumishi Onesmo ili ukaombewe. Kwa kweli tukaja hapa tukashiriki sakramenti ya Bwana na ukamwekea mkono pamoja na mtoto wake. Siku ya pili tulivyoshiriki ile damu ya Yesu, tulivyomaliza, siku ya pili akaenda kupima, akakutwa damu ya nani, pressure yake iko normal.
Jesus. Tumshangilie tena Yesu baada ya ushirika wa meza ya Bwana. Baada ya ushirika wa meza ya Bwana, Yesu ametenda.
Kweli nikaona kwamba Mungu hadhihakiwi na Mungu anatenda.
Amen.
Maana miguu yake ilikuwa imevimba, yani anatembea anashindwa hata kunyanyua mguu. Lakini kuanzia ashiriki ushirika wa Bwana hapa na ukamwekea mikono, yani miguu imenyoa kabisa, amekuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana aliyetenda kupitia mtumishi wa Bwana.
Kwa hiyo hata leo umetokea Babati?
Hapana, niko naye hapa Babati, niko naye hapa Arusha.
Aha.
Sasa Kwa upande wangu na mimi nilikuwa najisikia vibaya, swala la sukari mara kwa mara naambiwa sukari iko juu.
Thank you. Umemaliza?
Lakini ulivyoniwekea mikono kwa kweli nikamshukuru Mungu kwa sababu najisikia vizuri, sijisikii vibaya kama vile nilivyokuwa najisikia.
Hallelujah.
Kwa hiyo Bwana asifiwe sana.
Amen mama. Amen, amen, amen. Karibu. Chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kusimama madhabahuni tena. Namshukuru Mungu kusimama madhabahuni tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Twende kwa sababu ya time, haraka haraka tafadhali.
Mungu, Nashuhudia jambo la kwanza. Maeneo ya familia yaliuzwa, lakini Mungu alinipa neema ya kurudisha. Niliporudisha ikainuka upinzani. Wakaninyang'anya eka moja. Lakini Mungu aliingilia kati mwaka huu, eneo likarudishwa.
Amen.
Shuhuda wa pili nilikuwa naomba familia yangu kwamba wakutane na neema ya wokovu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, neema ya wokovu imeanza kufunuliwa kwenye familia yangu.
Amen.
Kuanzia na kaka mkubwa, na naamini wengine watafuata.
Amen.
Shuhuda nyingine nilimwomba Mungu kwamba Anipatie kitanda kipya kizuri kiwe complete. Kwa hiyo Mungu Complete.
Kiwe complete. 5 kwa 6, 6 kwa 6.
6 kwa 6.
6 kwa 6. That's good. Uwanja wa mpira.
Mungu amenipatia.
Amen.
Namshukuru Mungu amenitimizia.
Tumshangilie Yesu. Amen. Thank you. Chochote ulichonacho ni nani amekupa? Hata socks uliyovaa ni mkono wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Let's go.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shalom mwana wa Mungu. Na mimi nisimama mbele yenu namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa kiungu. Kuanzia nimezaliwa nilikuwa na shida ya kifua ambayo ni asthma.
Toka kuzaliwa.
Ndio, lakini sasa hivi nimejikuta simezi tena salbutamol, niko tu nikawa najishangaa imekuwaje, lakini mwisho wa siku nikagundua ni maombi. Ninapokuja hapa kuna vitu Mungu anafanya kwangu.
Amen. Naomba nikuulize swali moja tu. Kwa mfano, kwa nini ulikuwa umekataa kushuhudia? Yaani ni kwamba unajisikiaje?
Sijakataa, nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa. Hiyo roho ya kuogopa imeng'oka ndani yako. Haya, washuhudiaji waje sasa hapa. Nilikuwa naogopa. Sema nakataa hofu.